Pokot anasemanga bila kutahiri, lazima kutahiri. Wapokot anasema hivyo.
Hawana usemi.
Hii kitu nakata kitu ile iko mbali sana.
Maisha yao yapo hatarini.
Nani alidanganya wanasema ati tairi watu?
Baadhi wanafariki au kulemaa. Ndani ya vichaka hivi vya Pokot ni utamaduni unaoendelea kutekelezwa kwa usiri mkubwa, na kila kuchao serikali ikizidi kukaza mkono wake dhidi ya wakeketaji, ndivyo wenyeji wa maeneo haya wanazidi kuvumbua mbinu mpya, kwani kwao ni tamaduni ambayo sharti izingatiwe. Wametekwa nyara na tamaduni. Kisu cha Ngariba ndicho chenye usemi hapa. Ni hali ya maisha katika vichaka visivyopitika. Na tunapopenya ndani katika vichaka hivi eneo la Masol, Pokot, wasichana wawili tayari Ngariba amesema nao wamekeketwa. Shuleni hawajafika maishani.
Huwezi taka kwenda shule?
Na zaidi ya miezi mitatu sasa wamekuwa msituni. Wameanza kupata mafunzo ya utu uzima ndani ya vichaka. Wanasema wako jandoni.
Adi? Hii ni nini kwa nini?
Ninapowakabidhi mkono wa salamu, ninagundua hiyo ni haramu. Utamaduni umewakolea kabisa, na badala yake kijiti ndicho kinachotumiwa.
Hiyo ni nini?
Mtu ya heshima pana ushika yeye.
Kupitia kwa kalimani tumekuwa marafiki na hata wananiruhusu kuchukuliwa picha nao. Wamepaka jivu kuficha nyuso zao. Na wanaponialika kwao kuna hizi kengele walizojifunga. Hizi hapa ni za kujulisha baba mzazi kwamba wapo karibu na anafaa kuondoka. Wanasema ni kisirani kuonana ana kwa ana na baba mzazi.
Ni mbaya.
Adi?
Ni mbaya.
Ni kisu chenye ukali wa aina yake, lakini kwa wenyeji hapa kisu cha Ngariba kinamaanisha utajiri. Msichana anapostahimili makali ya kisu hiki, hadhi ya wazaziwe katika jamii hii nayo ndivyo inavyoimarika na kutambulika. Utajiri hapa ukihesabiwa kulingana na idadi ya mifugo, kumaanisha siku anapokeketwa ukurasa mpya ufunguliwa maishani mwao. Hawa tayari ni wake wa watu.
Ukitairiwa unaenda wapi?
Na boma na nyumbani yangu.
Kwa nani?
Na mtu.
Nani hiyo?
Na kijana. Na kijana.
Huyo kijana anaitwa nani?
Sijui.
Lakini cha kushangaza ni kwamba hawajui bwana harusi ni nani.
Huyu msichana ajui wakati yeye anaenda kwake. Mpaka sasa ile mtu anakuja anaenda analete pombe yake, ng'ombe yake, akileta huko boma baba ya msichana anakuja kufika hapa, naambia msichana wangu toka nje, msichana toka nje. Anawekewa maziwa kwa kichwa, anawekewa bwana yake maziwa kwa kichwa, anaambia sasa nyinyi sasa muende sasa muishi sasa salama.
Sasa huyo mtu ni nani?
Mtu tu yoyote, hata mimi, hata kama ni huyo jamaa ama ni huyo ama mwingine ya kutoka kando tu.
Tunapogeukia wenyeji wanasema hakuna atakayekubali kuoa msichana ambaye bado hajakeketwa.
Sisi kwa huko Masol huko saa hizi hatuwezi oa na nao mtoto. Hiyo ni kama mtoto kwa sisi.
Nani alidanganya wanasema ati tairi watu?
Kutairiwa. Hiyo za aoi. Aoi hiyo. Hiyo aoi. Sijui ni kimila yao.
Na hata wanaoolewa bila kupitia tamaduni hii wanatengwa na jamii.
Watu yote wametairiwa yote, ile yetu ya pande hii kuanzia hapa hivi sasa kurudi hivi. Na unajua hata nyinyi mkisema saa hizi tunakataa watoto kutairiwa. Au mkikataa kwa senta mtoto anasema hey, hata ile mlima ile naweza enda tairiwa huko. Anaenda tairiwa huko anapona, anakuja mtoni hapa anaimbishwa na wazee wo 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 kisha anavalishwa shanga. Babake anatoa ng'ombe ya kwenda kununua shanga Kitale ya kujaa mpaka hapa na jaa ingine maridadi ingine pande hii mpaka pande mpaka ya tumbo.
Na kupitia kisu hiki cha Ngariba ndiyo njia ya pekee inayompa msichana hadhi na kutambuliwa kama mtu aliyekomaa. Hivyo basi kila msichana atasaka kisu hiki kwa udi na uvumba. Ni kisu kinachoacha wasichana na vidonda mwilini. Na kilomita kadhaa kutoka hapa, eneo la Kapenguria, huyu hapa mkeketaji mwenye tajriba ya zaidi ya miaka 40. Lakini kwa sasa ameasi kazi hiyo.
Hii kisu alikuwa mbili, lakini yuko ngine ile nakata, alafu yuko ile nakwenda kuchonga chonga mzuri, lakini hiyo ngine amepotea. Sasa mimi yuko na hii.
Na kinachofuata anasema ni uchungu zaidi.
Na tairi tu na kuchonga chonga yote na kutupa yote.
Hamna matibabu yanayotolewa, na mambo yanapozidi unga wanatumia mbinu za kienyeji.
Iko matawi ya miti tu sina konga konga namna hii na kufinyilia na kufinyilia, saa ile amekata yote, amechonga chonga yote, basi nafinyilia hiyo. Basi kama nawana hata mama ile nanyonyesha mtoto, kama mtoto msichana nakuja kukamulia maziwa ya matiti hivi, si inakuwa dawa.
Ni kisu kilichoacha wasichana wengi na alama ambazo maishani hazitofutika. Lea Chebitoi, mwanaharakati wa kupambana na utamaduni huu, anasema baadhi ya wasichana wamesalia na magonjwa yasiyopona.
Wakikaa chondoni hakuna matibabu. Mara mingi wanaambiwa kukaa na kufunga miguu yao kabisa, halafu akikojoa mikojo inapita hapo. Wanaamini kuwa mkojo kwa sababu ina uchungu uchungu ile na chumvi hivi itaponesha ile kidonda. Kwa hivyo huwa wanakaa tu na wanapona, lakini mara mingi wanatoka na matatizo kama tetanus wengine, lakini huwa hawajui kama ni tetanus.
Irene ni mmoja wa wasichana hao.
Nilipata mimba kama ni mdogo, niko na 13 years. Nikaenda nini kutahiriwa kama niko na mimba mwezi 7.
Mengi zaidi kumuhusu ni katika sehemu ya pili ya Usemi wa Ngariba.